Barabara hizi ni kwa matumizi ya kila mtu, mwenye gari, mwenye bajaji, mwenye baiskeli, mwenda kwa miguu, wote wanatarajia katika kujishughulisha kwao watumie fursa hii. Na Mheshimiwa Waziri, tumeweka na sheria. Inasikitisha, katika baadhi ya maeneo wanaoongoza kuvunja hiyo sheria sio watu wa kawaida, ni magari ya serikali. Inawekwa mita 50, inawekwa hiyo sheria ya 50 kwa kilomita, hawafuati. Imewekwa zebra, hawafuati. Imewekwa taa, hawafuati. Na wao ndio waliopendekeza mapendekezo ya sheria hizo. Bunge limetunga sheria hizo baada ya serikali kupendekeza. Wavunjaji wakuu wanakuwa wao wa serikali. Tunawapa kazi watekeleza sheria kila wakati kumuomba radhi mtu aliyevunja sheria. Mheshimiwa Waziri, kaeni kwenye sekta, kaeni sekta zote, wadau wote wanaohusika, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi letu la Polisi na wadau wote hawa watumiaji wa barabarani. Kama tunaona vibao vile tulivyoweka vya 50 vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kama tunaona vimepitwa na wakati, tuvibadilishe. Kwa kuwa sisi inawezekana viliwekwa wakati barabara ni za vumbi, labda hiyo ndio iliwekwa hiyo. Kama haitekelezeki, tuibadilishe, tuweke ile tunayotumia. Tusiwe na sheria ya wananchi wa kawaida na tusiwe na utaratibu wa serikali kupita. Kama kufuata hiyo inakera na sisi hatuifuati, nani atakayewasemea hii kero wale wanaokereka nayo? Kama tunaiona inatosha, kama tunaiona inatosha na ina umuhimu, kila mtu aifuate. Huu utaratibu wa kuwa na sheria kwamba hii inawakaba tu watu wa kawaida na haiwahusu serikali, kama tunataka hivyo tuandike kwenye sheria. Inaudhi mtu amebeba mgonjwa anafuata sheria, alafu mwingine yeye anapita tu, anavunja sheria hapati adhabu. Mlala hoi akivunja sheria anapata adhabu. Tunawapa kazi watekeleza sheria kuwaomba radhi watu waliovunja sheria. Tumeiweka sheria, naelekeza kila mtu afuate sheria, uwe wa serikalini uwe binafsi. Tumeweka sheria tuifuate kama ilivyo, na vyombo vinavyosimamia fuatilieni hili, simamieni hili. Kama viongozi wa serikali wataona hivyo ilivyo inakera na haitekelezeki, tuibadilishe ili hayo manufaa ambayo wa serikali wananufaika na raia wanufaike. Raia akikosea analipa, wa serikali anakosea Pale pale anapolipishwa raia anapita. Walipe wote. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, sheria ambayo tumeiweka kwa ajili ya Watanzania wote isiwe na ubaguzi, wote tuifuate, wote tuifuate. Tumejenga utaratibu wa kutokuambizana ukweli, kuogopana ogopana, kutokuambizana ukweli. Wengine wanabaki wanakerwa na wanaugulia tu. Yeyote atakayevunja sheria akamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe kwa usawa. Si uungwana, huyu anavunja sheria muda ule ule anashikiliwa analipa, huyu mwingine anavunja mbele ya yule anayelipa pale na anaachwa anapita. Kama una haraka, toka mapema zaidi, usifidie kwa kuvunja sheria. Ndio. Na tena watekeleza sheria, mnaweza mkawasaidia saidia wale bajaji bodaboda, kwa sababu wanaweza hata wakawa hawaijui sheria na hawajafanya makusudi. Wa wadogo wadogo, wananchi wadogo wadogo hawa.